Naibu Kamishna Gatundu South Kiambu baada ya wajane wa kiume na kike kung'ang'ania chakula cha msaada kilichopewa familia hizo kutokana na ukame. Polisi walifyatua milio ya risasi zisizo na risasi ili kutuliza umati, huku baadhi ya waliohitaji msaada wakirudi nyumbani mikono mitupu. Hata hivyo, viongozi wamesisitiza kuwa jitihada hizi ni sehemu ya mpango wa kuweza kuboresha maisha ya wananchi. Susan Locho na mengi zaidi.
Ni hali ya mshikeshike katika eneo la Gatundu South. Wajane pamoja na waume waliofiwa na wake zao walijitokeza kwa wingi wakiwa na matumaini ya kupata chakula cha msaada, lakini tamaa yao ilizua vurugu, huku baadhi ya waliotaka vyote kukosa vyote. Kila mmoja alijaribu kushika pakiti ya chakula, lakini kasi ya umati, vurugu na ukosefu wa udhibiti ulipelekea chakula kumwagika ardhini, mchele na maharagwe yakitapakaa ardhini, kila mmoja akijaribu kukusanya kadri ya uwezo wake. Vyombo vya usalama vilishindwa kudhibiti umati, huku wengine wakirudi nyumbani mikono mitupu. Katibu katika idara ya magereza Bi Salome alisisitiza kuwa serikali inashughulikia ukame kwa mradi wa unyunyuziaji maji, ikilenga kusaidia wakulima wa chakula bila kutegemea mvua pekee.
Indeed, very many crops have failed. And because of that, His Excellency the President, having that care and concern for the most vulnerable, encouraged us as officers to come down to the ground and help those who are vulnerable because the rains were not sufficient.
Wadau wa serikali walisema jitihada hizi ni sehemu ya mpango mkubwa wa maendeleo kuhakikisha familia zilizo hatarini zinapata msaada, huku jitihada za muda mrefu za kuimarisha chakula zikizinduliwa kote nchini. Susan Locho, Runinga ya TV47.